Mpenzi mtazamaji, basi hivi ndivyo inavyokuwa sasa. Tumeingia tena vizuri na kwa utulivu ndani ya makala ya Mshawishi. Hii ni ile sehemu ambayo ni bora zaidi katika shughuli zote za mwezi mzima. Sasa tumeingia katika ile safari yetu ya mikoani tena, kama vile nilivyokuwa nimekuahidi, na vile Waswahili wanasema ada ya mja ni kunena, basi muungwana ni kitendo aisee, na hivi ndivyo kitendo sasa tumetenda. Na leo safari yetu ya Mshawishi imetupeleka maeneo ya magharibi mwa nchi, tumeingia mikoani. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba barabara zangu zote vile ambavyo nimekuwa nikishughulika, nimeingia katika mkoa wa magharibi mwa nchi. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaitwa mkoa zamani, lakini sasa hivi mkoa ule umegeuka, una sehemu nyingi nyingi imegawanyika gatuzi tofauti tofauti. Kwa hivyo tuna Kakamega, tuna Vihiga na mambo kama yale. Kwa hivyo tuko magharibi mwa nchi leo, na mimi nakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu katika safari hii ya kutuombea na kututia moyo. Ila kabla tujazama katika mazungumzo zaidi, ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa safari hii ambayo umetuwezesha ya kuingia katika Mshawishi Mashinani. Na leo tumeingia magharibi mwa nchi. Tunaomba mfalme wetu kutoka maeneo haya mwa magharibi mwa nchi, bariki watu wako, tubariki katika safari hii ya makala ya Mshawishi. Asante kwa mtazamaji wangu, ninaomba Bwana uwe mwaminifu kwake kama vile umekuwa mwaminifu tangu zamani. Jina lako litukuzwe, mfalme wetu na Mungu wetu, msingi wetu ulio imara, mwamba wetu na pembe yetu ya wokovu. Tunakushukuru mfalme wetu, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa. Amen. Natumai kwamba umesema amina popote ulipo, na wadogo zangu nimepokea salamu zenu na wakubwa zangu shikamoni. Sasa kama vile Waswahili wanasema kwamba ikutanapo mito miwili hamna kimya, basi sasa hapa tumeingia katika makala ya Mshawishi kwa njia nzuri sana, na vile nimekuambia tuko magharibi mwa nchi, na vile ambavyo ilivyo kawaida yangu, najua na gita langu tena. Sasa gita ndo hili hapa, na naomba ushike hivi dadangu. Huyo sasa ndiye mshawishi wangu ambaye niko naye makalani leo, anaitwa dada Linet Njoora, na kama vile ilivyo ada, tunaanza kwa kiduchu, angalau atupatie kile alicho nacho kabla tujazama katika mazungumzo. Dada, ujambo?
Si jambo.
Napenda hiyo kala umeipiga hiyo. Unajua hiyo kala hiyo ni dhahabu, inazungumzia habari za ufalme, na wanasema katika barabara za mbingu hivi ndivyo tutakuwa tunatembea.
Hii ni dhahabu. Naam.
Hizo ni kapeti zetu za mbinguni.
Ni. Aha, sasa ni hivyo.
Ndiye dada ambaye niko naye katika makala siku ya leo, anaitwa Linet Njoora. Na Njoora tutakwenda kufahamu maana yake halisi, kwa sababu jina hili utaanza sasa kufikiria, mwalimu, inakuwaje tena huko magharibi mwa nchi, alafu jina lenyewe ni la, unajua tena, we tulia, maana ndio safari imeanza. Sasa dada, hilo umelishika hapo ni gitaa lenyewe.
Naam. Hili ni gita.
Wewe ni mchezaji wa gitaa,
Aha.
mwimbaji wa nyimbo,
Mwimbaji wa nyimbo.
mama nyumbani,
Mimi ni mama.
mhuduma kanisani.
Kabla ya kuhuduma kanisani mimi ni mke. Kisha sasa mhuduma kanisani.
Aise, huyo ndio dada niko naye katika makala, afu ni mzaliwa wa magharibi mwa nchi ambapo tumezama leo. Sasa kwa mukhtasari, ninaomba utujulishe majina yako kamili kama vile yalivyo katika kitambulisho cha kitaifa, na vile vile utufahamishe jina lako la kihuduma. Najua wanaita jina la kisanii, lakini nafikiri kwamba ni vizuri tuliite jina la kihuduma.
Aha. Jina la kihuduma.
Karibu.
Nashukuru sana na nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
Amina.
Mimi ninaitwa Linet. Linet Kageha Njoora.
Wow.
Na labda kabla hili Njoora halijakuja nilikuwa naitwa Linet Kageha Kaisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo sasa hapo unapata kwamba magharibi mwa Kenya, Kaisha Kageha.
Hapo ndo tupo sasa.
Hapo sasa ndio tupo.
Kisha baadaye, mpenzi mtazamaji, tutahama katika safari hiyo sasa. Tutatoka kwa Kaisha tutafikia kwa Njoora muda usio mrefu. Ndio maana nimekuambia kaa mkao wa kula sasa, usiwe una haraka. Waswahili wanasema huo mkao unaitwa mkao wa atayatu. Kwa hivyo tulia. Sasa gita ambalo umelishika hapo, umejifundisha gita mwaka gani?
Hii gita nilianza kujifundisha nikiwa msichana mdogo katika darasa la 6, 7 hapo.
Wow.
Na ilikuwa ya kuibiaibia tu, si ya kujifunza shuleni. Nilikuwa naona ndugu yangu mkubwa akicheza, natazama tu, sababu najua wacheza vyombo mara nyingi hawataki watu wengi waguse vyombo vyao. Kwa hivyo nilikuwa nachunguza tu, wanapogusa gusa na mimi naangalia, akiondoka nami nashika najaribu kugusa gusa.
Angalau.
Naam. Lakini baadaye akawa mzuri na akanionyesha angalau kimoja hivi.
Kisha nikaendelea tu kuwa na ule mshawishi au kule kutaka kujua, kule kutaka kujua.
Ule unaitwa mshawasha.
Mshawasho, mshawasha, mshawasho. Aha.
Sasa favorite yako, genre yako, yani mtindo wako wa muziki favorite huwa ni gani?
Siwezi kusema kwamba niko na favorite haswa, lakini ninapopata ule wimbo ambao unanibariki, angalau nataka ni abudu Mungu nikiwa na chombo.
Okay.
Kwa hivyo ninacheza ule wimbo katika ile hali. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba kuna mtindo mmoja tu haswa.
Ambao unaupendelea sana.
Aha, hapana.
Ah, okay. Mimi na mtindo ambao nimeupendelea zaidi. Kwa hiyo tunapoendelea, mpenzi mtazamaji, utafika mahali kujua mtindo wa mwalimu huwa ni mtindo gani. Maanake mimi balaa kwa gitaa. Hebu nipatie kwa kiduchu tu.
Labda nikupe aha.
Nipatie angalau kwa kiduchu ile raha, nisikie raha ya muziki sasa. Hapo ndo tumefika sasa. Hapo kabisa. Ala, tuende sasa.
Labda nikupatie kionjo tu ya wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Hapo ndo penyewe sasa.
Ule wimbo ambao niliutunga wa kwanza nikiwa msichana mdogo baada tu ya kumaliza shule kidato cha 4, na Mungu akanisaidia nikaurekodi pia.
Kabisa. Hebu nipatie. Unaitwa nini wimbo wenyewe?
Unaitwa Jina la Yesu.
Tuende kazi.
Jina la Yesu. Yesu chomboni na wanafunzi wake, mara Yesu kalala, mawimbi kainuka, wanafunzi kalia, Yesu tuokoe. Yesu akanenea, mawimbi yakazima. Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu liheshimiwe sana, jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu liinuliwe, liinuliwe, jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu liheshimiwe sana.
Aise, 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 raha iliyoje, raha iliyoje. Hivi ndivyo tunaanza kazi katika makala Mshawishi. Sasa huo ndio wimbo wako wa mwanzo kabisa ambao umeufanya na ni kwa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na kwa maana leo tuko katika ile inaitwa makala ya Mshawishi Mashinani. Sasa ningependa tuanze kidogo tu kwa safari yako ili tukufahamu vizuri. Sasa tumesema kwamba tuko magharibi mwa nchi. Ningependa mpenzi mtazamaji tujulishwe sasa hapa tulipo tumefika sehemu gani? Manake magharibi ni kubwa sana. Kuna Kakamega na kuna Vihiga County.
Kuna
Kwa hizo mbili tuchague moja katika hizo. Tuko wapi hapa?
hapa tuko Vihiga County,
Tuko Vihiga County maeneo gani?
maeneo ya Sabatia.
Maeneo ya Sabatia, Sabatia hivi.
Aha, Sabatia hivi. Aha.
Kijiji aisee, tupewe kijiji sasa ndio iwe
Kule ambapo wazee wangu walitoka ni Kegondi, mahali panaitwa Kegondi.
Kegondi.
Ehe.
Wow, wow. Na hapo ndio umelelewa.
Sijalelewa hapo haswa, lakini hapo ndo roots zangu ziko, hapo ndo wazee wangu wametoka, kitovu cha ya Naam.
Ndio inaitwa kitovu chako ni hapo. Naam.
Kwa hivyo hapo ndo nimetoka, lakini mzazi alihama akaenda, wazazi walihama wakaenda sehemu za Bungoma, Kitale.
Okay. Alright.
Kwa hivyo naweza sema magharibi kuwili, lakini mizizi yangu haswa kitovu iko Vihiga.
Mizizi yako haswa iko hapa poa. Mahali ambapo tumefika sehemu za Vihiga hapa. Sasa vile nilikuwa nakwambia inakuwa raha ukipata kwamba hapo ndo sasa raha yangu inapatikana.
Aha.
Nani gavana wako?
Sijui kama nitasema niko na wawili ama namna gani, kwa sababu pale nilipotoka gavana wangu anaitwa Wilbur
Yes, yes. Yes. Ottichilo.
Ottichilo,
Wow, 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 wow. Na kule ulikoenda sasa.
na kule nilikopitia kabla nifike nilikoenda, kwa sababu nilienda kwingine tena, safari ni ndefu.
Yes, yes. Safari ni ndefu. Yes.
Kwa hivyo huyu mwingine sasa anaitwa Wycliffe Wangamati.
Angamati. Sasa hapo ni Hapo tuko Bungoma County hapo.
Huyu ni wa Bungoma sasa. Bungoma County, na pale nyumbani kwenyewe ni Tongaren.
Tongareni wenyewe.
Aha.
Karibu sana mpenzi mtazamaji. Sasa dada, niambie masuala ya kulelewa katika mazingira ya Kiwestern.
Naam. Mhm. Mhm.
Ni changamoto zipi katika miaka yenu ambazo unajua kwamba mlizipitia mkikua, ambazo ziko ukiangalia leo hazipo, lakini kipindi chenu ndio zilikuwa changamoto halisi ambazo zilifanya maisha yawe mazuri na raha?
Mhm. Tuseme changamoto katika kukua tukiwa wadogo ni mara nyingi huwa zinafanana sehemu nyingi tofauti, lakini unapata kwamba unajua unapoendelea kukua mkubwa ukiwa kule mashinani, unajikuta kwamba kuna mwangaza fulani ambao haupatani na wao nao, kiasi kwamba unakuja kukuta kwamba mambo mengine yanapita, unakuja kuyajua baadaye, watu walishajua, wewe uko nyuma.
Kabisa. Naam. Kabisa. Wow.
Kwa hivyo wakati tulikuwa tunakuwa, wakati nilikuwa mdogo, unapata kwamba kiasi ni ile nafasi, ile hali ya kufungiwa, umefungiwa tu katika kile kijiji, haujaona ule mwangaza kabisa, kiasi kwamba hata kama una neno la kufanya utakuja kugundua kwamba ungelifanya ama ungelifanya vyema iwapo kwa njia fulani baadaye.
Kabisa kabisa. Wow. Wow.
Na sisemi kwamba huwa ni vibaya, kwa sababu tulipoendelea baada, uzuri kwamba kuna shule, sivyo? Kwa hivyo shule ilikuja, nikajikuta kwamba nimeenda shule ya upili na iko angalau nje ya kijiji na ikanisaidia.
Hapo ni wapi sasa tunazungumzia habari hizo?
Za shule hapo ni shule inaitwa Lugulu Girls.
Lugulu ambayo inapatikana bado ni Western.
Lugulu Girls. Western Bungoma.
Wow, ni Bungoma.
Aha.
Karibu sana.
Aha.
Ndoto za mziki zilizaliwa wakati gani? Umesema kwamba ulianza kucheza gitaa ndio ukiwa mdogo.
Aha. Naam.
Sijui kama hapo ndio ukaamua kwamba mimi hii ndio itakuwa ndoto yangu ya maisha, ama ulifika katika kukua kwako mbali kwamba unajua kucheza gitaa nini muziki upo, ulikuwa na ndoto zingine za kufuatilia ama ilikuwa tu ndoto ni hii muziki tangu mapema?
Mhm. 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 Kwanza tuseme nimezaliwa katika jamii ambayo kiasi inafanya muziki muziki. Babangu alikuwa mwalimu wa muziki.
Oh. Wow, wow.
Na ndugu zangu pia unapata kwamba dada zangu kiasi kwamba tungetengeneza ile kwaya ya Christmas, Christmas carols.
Yes.
Sasa ndugu mmoja anaimba bass, mwingine alto, tenor. Mimi nilikuwa wa alto, dadangu mkubwa alikuwa wa soprano.
Okay. Yes.
Sasa tukienda na kwaya master ni baba, kwaya imekamilika. Na hiyo ikanipatia motisha kiasi ya kuendelea kujua huu muziki angalau unaweza kuufanya.
Alikuwa ni mwalimu wa muziki katika mazingira ya kanisa au katika mazingira ya shule kabisa?
Ya shule, hata kanisa, lakini mara nyingi ilikuwa shule.
Alikuwa ni mwalimu.
Alikuwa mwalimu na alikuwa anafunza muziki.
Oh, kumbe mtoto wa mwalimu sasa. Hapo ndo nakumbuka huko kijijini kwetu mwanangu, watoto wa walimu walikuwa wanatishia mno.
Aha.
Walikuwa wanatishia sasa ndo hii. Sasa tumewapata mambo machache machache ya kiwalimu walimu hapa. Familia za kiwalimu zilikuwa na nidhamu sana kipindi hicho. Maanake ilikuwa inakusudiwa kwamba mwalimu na kiboko haseti, hata nyumbani na shuleni zote zinakuwa zinafanana. Kwa hivyo mzee wako alikuwa ni mwalimu wa muziki.
Na ni sawa kabisa. Naam.
Tunashukuru Mungu. Na kanisani ulikuwa ni wewe ni mzaliwa wa mazingira gani ya kanisa hivi?
Kuzaliwa, nilizaliwa katika mazingira ya kanisa tu, mara nyingi nimeenda kanisa ya PAG na tumelelewa tukimjua Mungu.
Okay.
Tumelelewa tukimjua Mungu. Hadi hata ukubwa wangu nimeendelea kushikilia neno.
Naam.
Mimi niliokoka nikiwa darasa la 7.
Hiyo ndio safari nilikuwa nataka nijue sasa. Ulilelewa mazingira ya kanisani hapo hapo kidogo kidogo wokovu.
Mhm.
Ni nini kilikusababisha kuokoka mapema namna hiyo, au vipi ulifikia huo uamuzi wa kuokoka na mapema darasa la 7?
Unajua kuna mahali Biblia inasema kwamba Mungu huwa anajua wakati wa mtu wa kuzaliwa, mahali utakaa, wakati utaishi.
Naam.
Mungu anajua kila kitu cha mtu, sivyo?
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo nikiwa mdogo tulienda Sunday school, nimekuwa mama sadaka, unajua ile ya toa ndugu, toa dada, mimi nabeba kikapu napeleka. Tumelelewa katika hayo mazingira tu.
Napenda hiyo sana mama sadaka hiyo.
Sadaka ilikuwa kazi yangu. Aha.
Raha sana. Unajua wakati kwa wale ambao hawaelewi mazingira ya Pentecostal Assemblies of God ni very very interesting.
Kwa hivyo aha. Aha.
Kuna mama wa maeneo karibu yote. Unajua kuna mama region, kuna mama assembly, kuna unajua sasa tena hapa
Mama tuo.
Unajua tena. Sasa hapa tunazungumza na mzito mwenyewe. Sasa mama. Inapendeza sana.
Aha.
Unajua mamangu ni kiongozi wa PAG sasa, na mimi nasikia raha sana nikisikia UPAG UPAG hapo, maana yake najua nipo hapo.
Mhm. Mhm.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukalelewa katika mazingira hayo, ukawa unafanya zile shughuli, ukafikia uamuzi wa kuamua kwamba hii ni wakati wa wokovu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakumbuka tarehe, unakumbuka siku.
Siwezi kumbuka haswa tarehe, lakini ilikuwa shuleni. Ni vizuri wakati mwingine watoto wanapokuwa shuleni, walimu, kama kuna mwalimu ananisikiza, wakati mwingine ni vizuri kuweka katika ile hali ya kumjua Mungu.
Yes. Wow.
Kwa hivyo kuna wahubiri waliitwa wakawa wanahubiri pale, na mimi nikasikia kwamba hata kama mimi huenda kanisa, nimelelewa na mama ameokoka, nimelelewa na mzee anatupeleka kanisa, lakini kuna jambo ambalo sijalifanya, ambalo tunaambiwa katika Romans chapter 10 verse 9 ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na uamini ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka.
Yes. Wow. Yes. Wow. Wow. Naam.
Na nikafikiria kwamba kuna jambo ambalo sijalifanya. Kwa hivyo wakati huo katika darasa la 7 nakumbuka, ndipo mwaka ukienda kuisha, it was third term, ndipo nilijipeana maisha yangu kwa Yesu.
Wow.
Na kutoka hapo nikaendelea safari ya wokovu sasa.
Safari ikaanza. Wow, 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 wow. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yako, na raha iliyopo ni zile changamoto ama mazingira ambayo yanasababisha watoto wengi kuzama katika, na mtoto ni wa kanisani, ameoneshwa na wazazi njia za kutembea, lakini inafika sehemu katika labda darasa la 7 la 8, akisonga songa hivi akienda darasa na kidato cha kwanza 2, unapata mtoto aliondoka kabisa.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo bado mimi sijaielewa kwamba inakuwa ni msingi, ni ule msingi ndio ulikuwa si sawa au ni nini kinasababisha?
Mhm.
Wewe unafikiri kwamba kama mzazi sasa ukiangalia nyuma unafikiri nini kinasababisha watoto wanakuwa kanisani alafu wanaondoka?
Mhm. Anapotoka. Mm. Kuna mambo mengi sana kwa dunia sasa ambayo yanasababisha mambo kama hayo. Lakini Biblia inasema kwamba tuwafundishe watoto njia za Bwana kama wangali wadogo, kiasi kwamba wanapokuwa wakubwa hawataweza kuondoka ama hawatapotoka.
Wow. Wow.
Hilo ni jambo la kwanza, na mimi nashukuru kwamba nilifundishwa njia za Mungu. Na kama mzazi, mimi ningependa kushawishi wazazi, ni vizuri mtoto wako anapokuwa kuwa karibu na yeye.
Wow. Wow.
Unajua, ukiwa na mtoto karibu utaweza kujua mieleko yake ni ipi, mawazo yake, mafikira yake unaweza kuyasoma yanaenda njia gani.
Kabisa, naenda vipi?
Na unajua usipokuwa karibu na yeye, kuna yule atakayekuja kuwa karibu naye, na yule atakayekuja kuwa karibu naye atamweka msingi fulani, na huo msingi mara nyingi utakuwa potovu.
Wow.
Kwa hivyo ni vizuri mzazi unapokuwa na mtoto, iwapo unataka uende katika njia za Mungu, mfundishe. Biblia inatuambia kwamba ukimfundisha hataweza kuondoka wakati anakuwa mkubwa.
Wow.
Mimi nakumbuka nikiwa hapo katika darasa la 7 nikishaokoka, kuna rafiki mmoja alikuja akaniambia, sitaki kutaja jina lake kwa sababu huenda ananitazama. Aliniuliza, sasa Linet, wewe unasema umeokoka, saa hii utaolewa vipi? Utaolewa vipi?
Yaani anamaanisha kwamba wokovu kuolewa ni ngumu kulingana na akili zake.
Sasa hiyo ndio, hizo sasa ni akili zake kwamba utaolewa vipi, kwamba umeokoka saa hizi. Na mimi nikacheka nikamwambia, sasa huyu Mungu ambaye ameniokoa
Ndiye ataniongoza katika hii shughuli.
atajua hayo mambo mengine.
Yes.
Na ikaisha hapo. Lakini kama ingekuwa kwamba nimeelekezwa nikajuzwa hayo mambo yote, basi ningemfuata nikamwambia, basi wacha kwanza niache nipate mme kisha.
Bwana Bwana. Hiyo ndio safari ambayo tunazungumzia mambo yake sasa hivi, changamoto zilizopo katika maisha ya wokovu na changamoto zilizopo katika maamuzi ambayo tutayafanya katika maisha. Sasa kuna wimbo ambao unaitwa wimbo wako wa lugha.
Aha.
Mara nyingi ninajaribu kujiepusha kutamka haya majina nisije nikatamka visivyo, lakini leo na najitahidi kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya makala ya Mshawishi Mashinani kutamka wimbo huu, na mimi naomba ni usome sasa.
Eh. Mm. Mm.
Unajua kusoma ni muhimu. Huu wimbo, mpenzi mtazamaji, ndio kazi ya mwanzo kabisa ambayo inatufungulia awamu hii ya magharibi mwa Kenya kwa safari yetu ya mwanzo kabisa. Wimbo unaitwa Sandizanga. Sandizanga. Sasa Sijui kama nimetamka vyenyewe. Nimetamka vyenyewe.
Umetamka vyenyewe kabisa.
Maanake ni nini?
Sandizanga inamaanisha kwamba nashukuru.
Sandizanga.
Na sandizanga.
Na Zandizanga. Nashukuru.
Nashukuru.
Acha tupate wimbo huu mwanzo kabisa. Nami nikipata kopo la maji angalau kwa kiduchu, alafu tunarejea muda usio mrefu. Hapo sawa, hapo sawa. Yesu, ninakushukuru sana. Wewe ni rafiki yangu, Mulina Wanja ni rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Tuko magharibi mwa Kenya, mpenzi mtazamaji, na hivi ndivyo inavyokuwa sasa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ngoma ambayo kwa lugha, ngoma zako zile za lugha ya nyumbani, hiyo ndio ngoma moja ambayo umeimba, moja wepo ya nyimbo zile.
Naam.
Wimbo huu umezaliwa wakati gani?
Wimbo huu umezaliwa ulikuwa mwaka wa 2013. 13.
2013. Okay. Sawa sawa, ni ngoma nzuri sana hii. Ningependa uitafsiri sasa ili kwamba tupate kuelewa manake nini ngoma ile.
Kwanza ningependa kusema jambo kuhusu kuimba.
Naam.
Unajua waimbaji tumesaidika kiasi, unaweza kuimba lugha tofauti.
Lugha kadha kadha.
Na mbona unaweza kuniuliza mbona sasa ukaamua usiimbe Kiswahili kila mtu asikie?
Ukaimba kwa lugha hii.
Niamue niimbe sasa kwa lugha ya mama Kimaragoli, kile cha kule Hiki sasa ni Kimaragoli.
Oh, hiki sasa ni Kimaragoli. Okay. Naamini kwamba ziko nyingi, Western ziko dialects nyingi nyingi tu.
Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Kwa hivyo hiki haswa ni Kimaragoli.
Sasa hiki ni Kimara. Okay.
Kwa hivyo unajua Mungu anasema kwamba tuje kwake. Ya kwamba ni nani atakayesimama?
Kabisa.
Hebu labda tusome tu verse moja katika Biblia.
Okay, nipe andiko lenyewe hapo.
Andiko lenyewe ni katika Psalms 20, yeah, Psalms 24.
Zaburi 24, sio?
Aha, 24, 3 na 4.
Unasoma kwa lugha gani?
Hiki ni Kimombo, labda ungetupa kama na Kiswahili ni sawa.
3 na 4.
3 na 4 tu.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila.
Alafu tushikie tu hapo.
Naam.
Kuna sasa Revelation chapter 7, 7, 9.
Ufunuo, sio?
Kuna verse nyingi hapa lakini wacha tuone tu 9 kidogo tu.
Chapter 7.
Ya 7, 9.
Ndiko linasema, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Aha. Kile kipande cha neno kwangu naona kwamba kila mtu atasimama mbele za Mungu.
Naam. Wow. Wow.
Kila mtu, awe ni mrefu mfupi, awe ni wa magharibi, wa mashariki, awe ni wa kwa wakati, awe ni wa nchi za kule nje, kila mtu wa aina yoyote ile atasimama mbele za Mungu.
Atasimama mbele za Bwana. Wow. Wow.
Na unaposimama mbele za Mungu sio tu kufanya mambo yako. Lazima kwamba una pay that allegiance to God.
Wow. Unampatia ile taadhima, unamwabudu yule Bwana.
Una mabudu. Yeah. Kwa hivyo kuona hapo hivyo na ni kwamba sio mtu, ni nani yule atakayesimama sasa katika Zaburi kuja katika mbele za Bwana, lazima utoe na ule moyo ulio safi.
Wow.
Kumbuka kwamba katika hizi lugha zetu zote tofauti tuna mambo yetu ambayo huenda yakatuweka chini tusimwabudu Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo tuko na mambo tamaduni tofauti tofauti, mila, tamaduni, mambo ambayo hayahusu mambo ya ufalme.
Mila, tamaduni. Naam. Wow.
Enda kwa Wajaluo wana mambo yao, sivyo? Enda kwa Wakikuyu wako na mambo yao.
Wanaezao.
Kila mtu ana maovu yao ambayo yakija tu vile yapo yatakuwa hayafai mbele ya Mungu.
Hayashikani na ufalme.
Lakini sasa tunapokuja tunaulizwa kwamba ni nani atakaye simama.
Atakasimama hapo katika mlima wa Bwana.
Aha. Kwa hivyo tunapokuja na hizi nyimbo za Kiluhya, za Kilugha, the indigenous songs, unapata kwamba kuna mahali ambapo inafaa tufike na tuache haya mambo mengine ya kando kumshikilia Mungu.
Wow. Wow.
Na kwa hivyo sasa hizi nyimbo zinatusaidia kujua kwamba hata ukiwa katika ile lugha, ukiwa umekolea kule, unaweza toka pale ukasimama na ukamwabudu Mungu.
Mm. Mm. Unaweza tolewa kwa hiyo mila. Wow. Wow.
Sio tu kuimba kwa sababu ni hiyo lugha unaielewa, hapana.
Mm-mm.
Inaonyesha kwamba umeweza kuondoka pale na umeweza kujua kwamba ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
By the way, nasikia kwamba ama naona katika historia kuna kila lugha iko na majina yao ya miungu yao.
Mm. Kuna kila kabila ina madhabahu yao, na kila madhabahu yana makuhani wao, na kila kuhani ana sadaka anazozitoa za aina ya huko.
Aha. Ina madhabahu yao. Ndivyo kabisa. Aha. Aha.
Sasa hayo ndio unasikia yanaitwa katika maandiko matakatifu. Leo nafikiri makala yamepanda kwa njia nyingine. Katika maandiko matakatifu nafikiri unanipeleka sehemu ambayo ni muhimu sana, ambayo ni lazima tuje kuyazungumza.
Aha.
Hii safari yetu ya mikoani si tu kwamba tunaimba nyimbo tu, lakini tunatafuta kujua kutoka katika hii mikoa ni tumepataje kushinda ile miungu ya pale.
Mhm. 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 Aha.
Hao ambao nimekuzungumzia ndio wanaitwa falme, ndio wanaitwa watawala, ndio wanaitwa nguvu za giza katika anga la kila sehemu, rulers, and principalities in every area.
Aha. Mhm. Watawala. Mhm. Katika anga. Aha. And the principalities. The dark was. Aha.
Na hawa kwenu si wa kwetu.
Sawa kabisa. Wakwetu wana zetu na wakwenu wana zenu.
Ya, kabisa kabisa.
Kwa hivyo ni nani yule atakayesimama?
Wow, ni mtu ambaye ana moyo safi.
Ni yule ambaye ana moyo safi, yule ambaye amemtazama Mungu, yule ambaye ameondoka na kujua kwamba ni Mungu mmoja tu.
Wow. Kristo. Mm-hmm. Wow.
Ameacha yale madhabahu na kuyainua madhabahu ya Mungu na kumtukuza Mungu.
Mm. Wow.
Kwa hivyo mimi ninaposema Sandizanga, ninashukuru Mungu kwa sababu ameniondoa kwa haya yote.
Mm. Wow.
Najua kwamba mimi kama Linet bila Mungu si kitu.
Wow. Niambie tamaduni moja ya hapa magharibi mwa nchi ambayo
Naam.
ingekuwa si Kristo Yesu, ingekuwa si wokovu. Unaona, ukiangalia nyuma unaiona ile ingenifunga. Nipe tamaduni moja ambayo imeshikana ya pale na vile ambavyo imefunga wenyeji wa eneo wasije wakaona wokovu.
Kuna hii moja ambayo imejulikana sana inaitwa Lovego.
Lovego.
Lovego, you know, mtu anapokufa. Unajua kule magharibi na mambo ya vifo hivi kuna mambo kasheshe hapo kiasi.
Kuna uzito fulani.
Kuna uzito fulani. Kwa hivyo mtu anapokufa amezikwa, kuna mambo mengi ambayo hufanyafanywa, lakini hayo acha nisiagusie.
Yes. Yes.
Baada ya siku tatu
Tutayaguzia katika makala ya pili, lakini leo tuguze tu hivi. Tunazungumza inaitwa nini mtazamaji? Inaitwa Lovego.
Lovego. Lovego.
Lovego.
Ehe.
Sasa hii tunadili na ile principality ya mazishi.
Ya, inahusiana na hayo mambo ya mazishi.
Mambo ya mazishi, he? Mtu akifa sasa baada ya kuzikwa.
Kwa hivyo mtu akifa akishazikwa siku tatu, lazima sasa kwa waamke waende kwenye pale makaburi. Sasa nywele zangu vile ziko zuri, sasa zitolewe zote ziwekwe chini, ukuwe clean shaved.
Unanyolewa
Unanyolewa, yote inatolewa. Kisha sasa muondolewe pale, pelekwe. Sasa ni kama sijui ni kuleta uhusiano baina ya yule aliyekufa na
na nyinyi kuweka mambo sawa.
kuweka mambo sawa. Ama lingine ni kwamba kama amekufia pale mahali njiani ama nini, twende sasa tuende kubeba kivuli chake. Nao unasikia mambo kama kwenda kubeba kivuli, sivyo?
Kuna kubeba kivuli. Na hizi ni mila na tamaduni ambazo haziko katika maandiko matakatifu.
Ni mila na tamaduni. Biblia inasema kwamba mtu akisha kufa hajui lolote, mambo yake jina lake limeondolewa, zimesahaulika.
Mambo yake yamekwisha, jina lake limeondolewa, kumbukumbu zake zimesahaulika.
Kwa hivyo sasa, mbona tuna tubebe kivuli? Mbona tuende tukamnyolee nywele? Mbona tukafanya haya mambo ambayo yako kando na vile Mungu?
Inakuwa ni kama kumwabudu yule mheshimiwa ambaye amekwenda zake, na Biblia inasema kwamba wao waliolala hawajui chochote, wameenda katika ukimya, ukimya wa muda mrefu.
Sawa. Hawajui chochote.
Tena mtu akifa, nafsi yake imerudi kwa Mungu, na kuzaliwa kwake vile kulikuwa na kifo chake vile kimekuwa, imebaki hukumu.
Naam.
Wale watu hawana habari, ndugu yangu.
Imebaki hukumu.
Na magharibi.
Kwa hivyo ni kwetu sisi.
Alafu hebu hapo hapo, unajua ni vizuri leo nimekuja mashinani. Hii habari ya kama mtu amekufa anakataa kusafiri. Wewe umewahi kushuhudia hili jambo?
Binafsi sijashuhudia haswa, lakini nimepata hadithi.
Kwamba kuna watu wamekataa kusafiri kijijini.
Amekataa kuja nyumbani.
Kwamba labda ametiwa kwenye gari, gari likapenduka likarudi.
Gari kazima. Mpenzi mtazamaji, hebu niambie, mzungumza pamoja nami katika Facebook page yetu hapo Hope TV Kenya.
Ama likazima.
Hebu niandikie ujumbe hapo kama je, wewe umewahi kushuhudia yeyote ambaye ametoka mjini au ametolewa kwenda kuzikwa akakataa kusafiri? Wewe umewahi kushuhudia? Niambie ni nani kwako au ni nani wa kijijini kwenu? Usije ukasema jina lake, lakini unasema kwamba na uhusiano na mtu ambao labda ni shangazi yangu, rafiki, mzee fulani hapa na kwetu alikataa kusafiri. Je, hili jambo ni kweli? Maanake sisi wengine kule tunakotoka hatujui kama ni kweli. Kwa hivyo zungumza pamoja na mimi, niambie kama je, kasafiri au kakataa, umewahi shuhudia jambo hili? Sasa kuna kitengo ambacho ninakiita Johari ya Siku. Na katika kitengo cha Johari ya Siku, dadangu, nitalisoma andiko.
Naam.
Baada ya kulisoma ile andiko, mwisho wa safari utakuja kutuambia kama je, ile andiko tumelitoa wapi ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hivyo ukiniruhusu nilisome ile andiko kwa sasa, itakuwa vizuri sana ise, itakuwa raha kweli kweli. Glory to Jesus. Tupo eh? Upo ima? Mpenzi mtazamaji, Johari ya Siku. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba chochote sawa sawa na jina lake na mapenzi yake atatusikia. Sasa hapo ndo tupo. Hiyo ni Johari ya Siku. Kwa hivyo fanya haraka, kimbia katika anwani yangu ya kitandazi, angalia HopeTV_KE, weka ile alama ya kikonga, zungumza pamoja na mimi, au tafuta @Shaban Mwalimu, zungumza pamoja na mimi. Nambari ya ujumbe mfupi ni 22232, zungumza pamoja na sisi, au Facebook Live, zungumza pamoja nami, niambie ujumbe huo nimeupata wapi ndani ya Biblia Takatifu. Huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lake na kwa mapenzi yake atatusikia. Basi nafikiri hapo tuko sawa.
Tuko sawa.
Kuna changamoto kubwa sana na nyingi zaidi, mbali na tamaduni na mila na nini ambazo zinatuzuia sisi kumfikia Kristo Yesu kwa njia inayofaa, ambazo zinafaa tuziache. Lakini tusonge mbele, tuzungumze mwana ibada ndani ya kanisa, mwana ibada ndani ya wokovu. Tuzungumze wale walioko ndani ya nyumba ya wokovu. Ni changamoto zipi unafikiri, au ni mambo kadha wa kadha mengi sana, lakini ni mambo yapi machache ambayo unaweza kuyanukuu useme ili jambo linafanya mazingira ya ibada inakuwa ngumu zaidi kwetu? Ni wapi tunakosea leo, au ni wapi hatuendi sawa leo ifikapo wakati wa ibada katika madhabahu?
Aha. Kwanza labda niseme kwamba mimi nahudumu katika kanisa la Christian Foundation Fellowship na askofu anaitwa Wanderi, Bishop Michael Wanderi, na ninamheshimu sana.
Bishop Wanderi kabisa.
Kwa hivyo tunapohudumu katika kanisa, mara nyingi unapata kwamba sisi waimbaji tunajipatia shughuli nyingi sana.
Nipe habari.
Nimeshughulika kwamba nimeimba wimbo umekuwa mzuri, umetamba, umekolea, umesonga mbele. Kisha Jumapili nimeitwa, nimeenda kuhudumu. Ile siku ingine nimeitwa, nimeenda kuhudumu. Kwa hivyo Jumapili baada ya Jumapili nimeenda, nimeenda, nimeenda.
Okay. Wow.
Na unapata kwamba mimi kama mhudumu nahitaji kujazwa, nahitaji kunenewa, nahitaji kufunikwa. So where is my spiritual covering? Nimefunikwa na nani? Ninapoenda kule, sio vibaya kwenda kuhudumu, sawa.
Naam.
Sio vibaya kwenda kuambia watu ama kuimba ule wimbo wako ambao umetamba, ni sawa, ninapenda hiyo sana.
Yeah, fanya kazi.
Lakini sasa tujipime kiasi kwamba tujipange, tunapohudumu tuwe na kile kiasi na tujue kwamba tumefunikwa, ya kwamba kuna mapepo mengine ambayo yanaheshimu askofu, ya kwamba anaponena neno umefunikwa na uko sawa.
Kiwasi. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo yale madhabahu tunayo hudumu kwayo, naomba kwamba kila mhudumu anapohudumu ayaheshimu madhabahu na Mungu atatuinua.
Wow.
Kuna jambo pia ambalo labda nitakuweka katika neno tena kidogo tu.
Hamna wasiwasi, ndora yangu hiyo.
Kidogo tu.
Ndora yangu hiyo.
Malaki 2:14.
Malaki sura ya 2 aya 14, mpenzi mtazamaji.
Maandiko yanasema hivi 13 Mwanzo, Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo madhabahu, wala kuikubali mikononi mwenu na kuiridhia.
Labda nisomee 13 kwanza.
Sawa sawa, eh? Naomba nirudie andiko tena.
Wacha kwanza. Aha.
Mnayatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana na machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikono yenu mikononi mwenu na kuiridhia.
Hebu pitia mstari wa 14 kidogo tu.
14, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mungu amekuwa shahidi kwako, baina yako na mke wa ujana wenu.
Wa ujana wako. Naomba nitumie tu huo mfano labda katika huo mstari wa 14 kuna ule uhusiano wa mke baina ya mke na mume, sivyo?
Kabisa.
Ya kwamba umelia, umemwaga yale machozi kwenye madhabahu ya kwamba Mungu hakusikii.
Yes.
Mimi ni mama. Na kuna wakati ambapo labda mwana anaweza nisumbua sana. Ametaka hiki, ametaka hiki, ameguza kile, ili aanze kulia na mimi niseme lia utanyamaza. Kwa hivyo analia na mimi niko hapo tu shughuli zangu.
Oh, utalia tutanyamaza.
Talia tutanyamaza. Kwa sababu gani?
Oh.
Kuna mambo fulani ameyatenda ambayo kiasi yamenikera, yameniudhi. Sivyo? Kwa hivyo hapa naambiwa kwamba umelia kwenye umejaza yale machozi kwenye madhabahu, lakini Mungu hajafanya namna gani?
Kwa madhabahu. Hakusikii.
Hakusikii. Kwa nini hakusikii? Alafu hapo mstari wa 14 ya kwamba jinsi vile umemtendea yule mke wa ujana wako, yale maovu unayoyatenda, kwa sababu mnafaa muwe kitu kimoja.
Wow, wow.
Labda umetenda yale mambo ambayo hayafai, umeingia katika uzinifu, labda kuna wengine ambao wanawapamba na mkono kidogo anamwekelea mkono na uzito fulani.
Yeah, kidogo nawekelea mkono. Mpenzi mtazamaji, kuwekelewa mkono hapa inamaanisha kwamba si kuombewa. Kuna watu ambao mna fujo, mnapigana. Mkono ina haraka kupiga mke wako, mke wa ujana wako.
Aha. Aha.
Sasa tena si wake peke yao.
Na si wake peke yao.
Kuna wazee tunapigwa isema.
Aha.
Msitusahau kwamba pia sisi tunalia, ni vile hatuna shirika la kututetea.
Sasa yule ambaye ametenda maovu kwa yule mume wa ujana wake, tuseme hivyo pia, ya kwamba haya mambo utaweza kwenda mbele za Mungu, lakini sikio lake litafunikwa.
Hakusikii.
Na hili andiko sio tu kwamba kwa wale ambao wameoa na kuolewa, kuna ule uhusiano wa hapa mmoja kwa mwingine, kiasi kwamba ninapohusiana na ndugu yangu, je, uhusiano wangu na yeye uko sawa?
Wow.
Ninapohusiana na dada yangu, uhusiano wangu na yeye uko sawa?
Uhusiano wako uko sawa.
What about jirani?
Wow.
Mambo tu madogo kama ya kuanika kamba, haya madogo, mambo madogo madogo tu, umezozana kidogo tu unaanza kelele, kisha unatoka hapo direct kwa madhabahu, umeanza kufanya namna gani?
Kamba nini na nini. Kuzozana tu kwa kawaida. Kwa madhabahu.
Kuinua mikono na abudu.
Wow, wow. Inafaa tuwe makini sana.
Haya mambo yametuzuia.
Yametuzuia.
Waweza kosa kujua mbona maombi yangu hayajibiwi, mbona ibada yangu haipokelewi na Mungu.
Wow, wow.
Lakini haya mambo, uhusiano wetu, the horizontal life on earth here, tuko vipi?
Yametuzuia. Yes, yes. Wow.
Na Biblia inasema kwamba kabla hujatoa sadaka zako, sadaka ya ibada, fanya namna gani?
Wow.
Nenda kafanye
Hilo andiko ni muhimu.
amani.
Inasema hivi, nikilinukuu, liko katika Mathayo, nafikiri unalijua wewe.
Naam.
Nafikiri sura ya 5 kama sikosei. Inasema kama umekwenda kutoa sadaka yako katika madhabahu, kama umeenda alafu ukakumbuka ndani yako kuna jambo na ndugu yangu, usitoe ile sadaka na usirudi nayo.
Naam. Rudi kwanza.
Iache sadaka yako madhabahuni. Hapo kuna uzito. Iache sadaka yako, nenda patana na ndugu yako, njoo utoe.
Kwa hivyo kuna kuacha na kuna kutoa.
Kuna kuacha hapo sadaka na kwenda kuitoa, upatane uje uitoe.
Aha.
Sasa leo ni Ijumaa jioni. Kesho nzima kusanya sadaka zako ziweke pamoja. Alafu tafutana na watu ambao hamjapatana na wao juma lote, mwezi huu, wale umebeba moyoni, pataneni, tukutane Jumapili katika ibada. Silete sadaka.
Usilete sadaka.
Mazito haya.
Wachungaji tuna kibarua hapo, tuna kibarua kupokea hizo sadaka. Tuna kibarua sana. Tuzungumze habari hiyo. Unajua nina uzito sana hapo nikizungumzia hiyo. Ni vile.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo ibada yetu, ibada si tu kuimba. Naam, tuko waimbaji, tunaimba. Ibada si kuimba tu. Mahali tumeanzia ina mambo mengi sana.
Ibada ina mambo mengi sana.
Kabla hatujafikia ule wakati wa kushika kinanda na kupaza sauti, kuna yale mambo ambayo yafaa tuyatengeneze.
Wow.
Na tukiyatengeneza, ibada itaenda juu.
Glory to Jesus. Sasa haya ndio mambo ambayo tunafaa tunashughulikie. Kuna uhusiano wa hivi na uhusiano wa vile. Kwa hivyo wewe unasema kanisani, unajua kuna watu ambao wana tabia. Wanasema, I don't care. Don't care what they think. I've come to worship God. We care. You don't care but we care.
We really care.
Tuzungumze habari za Njora sasa.
Mhm.
Unajua nikiondoka hapa bila kuzungumza habari za mheshimiwa itakuwa ni mimi mwenyewe sijielewi kabisa. Tumezungumza habari za magharibi mwa Kenya na majina ya magharibi mwa Kenya.
Mhm. Mhm.
Ili jina la kati ya nchi, ili jina la mlimani lilipatikana vipi ndani ya kitambulisho chako cha kitaifa?
Mhm. Mm. Hili jina la Mount Kenya. Aha. Tulipoanza nilisema kwamba niko mke kabla ya huduma.
Kabla ya kuwa huduma ya kabisa.
Na mimi mara nyingi huambia watu ya kwamba huduma huanzia wapi?
Nyumbani kabisa.
Nyumbani. Nikija kanisani niinue mkono juu nifanye hayo yote na nyumbani sijatengeneza mambo,
Basi.
my first church is my family.
Wow.
Kwa hivyo huyu Njora ni mume wangu.
Wow.
Anaitwa Samuel Njora Kiondo.
Njora. Umekaa katika ndoa miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 11 sasa.
Mwaka wa 11. Kwa miaka 11. Na hii hawasikii. Hii tuko sisi.
Hawasisikii. Aha.
Hii tunaongea kwa sauti ya chini.
Mhm.
Kuna kipindi Mheshimiwa Njora na wewe mliwahi fika maeneo hivi mpaka haukushikwa shati na haukushikwa gauni, lakini mlifika hivi kabaki kidogo kasema kama si Yesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwaifika katika hiyo hali?
Sidhani.
Haijafika.
Haijafika huo wakati na ninasema ni neema ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Aha. Na sisemi ya kwamba mimi ni mzuri sana ama yeye ni mzuri sana.
Yeah. Yes.
Ni wakati ambapo mnaingia katika ndoa, mnakubaliana jinsi vile mko. Kila mtu anakuja na za kwao, wewe unakuja na za kwenu. Lakini jua kwamba ndoa inajengwa kwa urafiki na kumcha Mungu.
Okay.
Kwa hivyo he is my best friend, ni rafiki yangu wa karibu sana.
Kabisa. Ubest yako, ubest friend yako Mzee Njora. Leo ni hapa hapa, leo ni mambo ya umbea tu kidogo kidogo hapa na pale, unajua tena. Maisha ni serious ukiyachukulia serious. Maisha si serious usipokuwa serious, so inategemea.
Usipokuwa serious. Aha.
Kuna jambo ameifanya akakuudhi sana, hata kama hamkupigana.
Unaniweka on spot. Wacha niseme hivi. Katika nyumba hapakosi mambo mawili matatu ambayo kiasi ni ya kukera, sivyo?
Hapa kosi. Tunachukua moja katika hayo.
Wacha kwanza nichukue kiblanketi. Nisichukue moja kwanza. Jambo ambalo ningependa kusema ni hili. Unapomuelewa mtu na yeye akuelewe. Okay, mimi sijafika ile kiwango ya kwamba ameniudhi hadi zote zimeshuka. Hapana.
Ukasema kwetu si kuua, unajua tena. Sasa
Niliacha kitanda.
Okay, mpenzi mtazamaji, tunamaliza makala. Unajua tena ndio hivi safari inakwenda, muda wetu si rafiki, lakini tungependa tuzungumze mambo haya ya ndoa, manake yameathiri ibada zetu, yameathiri uhusiano wetu na watu, yameathiri biashara zetu. Unasikia maombi yetu yajibiwi kwa sababu ya hiana tumetendeana ndani ya nyumba. Kwa hivyo ninapozungumza haya mambo, najua kwamba ni mambo mazito, na nikipata mama wa ibada kama hivi, ninataka sana nifunulie mabinti zetu na wake zetu mnafaa kuishi vipi na sisi, alafu na sisi pia inafaa tuishi vipi. Sasa unajua mchungaji anapokuambia Dada, ninaomba Mungu akufunulie hekima, akupe hekima ya maisha haya. Unajua anamaanisha nini? Tafakari hiyo.
Hekima ya maisha.
Nipatie kisanga au hali moja ambayo iliwahi kukushusha katika maisha ya huduma kabisa hapo kanisani. The lowest point ya ministry yako hapo church na what happened that time, kwa dakika kama mbili.
Katika huduma unapata kwamba unaweza kosa kueleweka kiasi kwamba wewe umetaka kufanya ibada zako tu kwa njia labda ambayo unaelewa inamtukuza Mungu. Kisha upate kwamba hii mivutano tu labda unajua wakati wa uimbaji labda upate kwamba ni wewe unafaa kufanya hivi, si wewe.
Yes.
Wewe unafaa kufanya hivi, si wewe. Ama mimi nimekuwa kiongozi. Na jambo ambalo limenishusha sana katika uongozi, unapata kwamba mmejipanga jinsi vile mtafanya kazi.
Wow.
So unapata yule dada ama yule ndugu aliyesema kwamba nitafanya hili, nitafanya lile, hayupo asubuhi, ameliondokea, na si kwamba alikueleza, alijiondokea hivyo tu.
Ameliondokea hilo jambo. Wow.
Kisha baadaye, baada ya ibada, tukuja kuambia, oh, kulienda kukaja kukafanyika.
Yeah. Hakutoa taarifa mapema, unakuja kuleta visababu baadaye.
Hakutoa taarifa mapema, visababu baadaye. Kwa hivyo hiyo lack of commitment.
Hiyo ni dhambi.
Kwa hivyo
Hiyo ni dhambi.
tutubu.
Tutubu. Kuna huu wimbo ambao umeufanya, natafuta tena kuusoma. Unajua hizi lugha nazipendelea, hizi lugha mikoani ni kuzuri sana. Nyanzanga, Nyanzanga, Nyanzanga.
Nyanzanga, I love how I love Nyanzanga, napenda, napenda.
Hiyo kwanza inamaanishaje? Napenda.
Na acha nikwambie kitu kimoja. Kuna ule utamu, kuna ule uzuri kwa kufanya kile, kusema kile kitu unachokitaka kusema kwa uzito kwa lugha ya mama. Kama kwa mfano sasa watu wameoana, ukitaka kumwambia mwenzako kwamba unampenda, jaribu kwa lugha ya mama,
Yes. Inatoka vizuri eh?
ina uzito fulani. Kwa hivyo mimi namwambia Mungu nakupenda, nasikia ni kama imetoka ndani ya moyo wangu.
Wow. Nyanzanga.
Ninapofanya katika lugha ya mama, nasikia hapo nimefika sasa.
Wow. Nyanzanga. Huo ndio wimbo ambao ameufanya wa lugha mama. Ila sasa dada, pia mimi napenda johari ya siku. Sasa tuko katika hilo andiko la johari ya siku, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Glory to Jesus. Ningependa nikusomea kwa Kiingereza.
Aha.
Nipatie Biblia yako.
Nataka unisomee.
Na Biblia yako nisome na Kiingereza.
Nadhani nina fununu. Haya.
Huu ndio ujasiri tulio nao. Unajua tena, huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwamba tukisoma, tukiomba lolote kwa jina lake na kwa kumwamini, basi atatupatia.
Aha.
Sasa nimefunuliwa Biblia. Yeye mwenyewe amenifunulia hii Biblia. Kwa hivyo nitaisoma pale atanifunulia kwa Kiingereza. Wewe unafikiri hilo andiko nimelitoa wapi katika Biblia takatifu?
Aha. Mimi nitakupea kitabu na wewe utusomee mlango.
Utanipatia mlango, kitabu na mlango. Mimi nitaendelea. Anipatie.
Nadhani inatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza.
Aha.
Hapa sawa. Napenda siku hizi washawishi mnakuja na Biblia zenyu. Kwa hivyo hapo unafanya vizuri sana, umekuja na Biblia ya Kiingereza lakini. Yohana, umesema Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza mstari wa mlango wa 5. Tafuta mlango wa 5 hivi.
Niende kwa 5.
5.
Una uhakika hilo andiko lina 5 chapters? Okay, 5 alafu tumekuja vizuri.
Hiyo ingine ulikuwa unamalizia.
Haya nimalizie mimi mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo inavyokuwa. Tumefika tamati mwa makala. Amefanya vizuri sana.
Sasa nimegundua wale mnakuja na Biblia zenyu, mtihani nitakuwa na ufanya mgumu kidogo, kwa sababu inaonekana nyinyi wasomi wa Biblia. Andiko hilo amelipata vizuri sana, amelitoa katika Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 14 nafikiri kama sijakosea. Ndiko nasema, this is the confidence that we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. Huu ndio ujasiri tulio nao ndani ya Kristo Yesu, kwamba tukiitisha lolote kwa jina lake na kumwamini na kwa kumwangalia, basi hamna wasiwasi tunalo.
Naam.
Umepata 95% ya mtihani. Kwa hivyo tunampatia Bwana utukufu, tunampatia Bwana utukufu.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, sina cha ziada ila kufikia tamati mwa makala siku ya leo kutoka magharibi mwa nchi, na hapa nimekuwa na dadangu ambaye ametupatia nyimbo kadha wa kadha kwa lugha ya nyumbani na lugha ya Kiswahili. Ila mwanzo wa mambo yote ni kwamba mwezi huu unapomalizika nitakuwa nimeingia kijijini kwenu. Ningependa unifahamishe ni wapi hapo unanihitaji na ni msanii gani, mwimbaji gani ungependa tumlete katika bench ya Mshawishi Mashinani. Sasa sina cha ziada ila kukutakia mema na kukutakia fanaka popote ambapo ulipo. Asante sana super producer Henry Mutavi, asante sana super director Faith Mwangangi, asante sana mzee Njora mwenyewe. Asante bwana. Unajua kulea kuoa si kazi mzee Njora. Kulea ndoa wa kibarua.
Kulea ni kazi.
Iseni na kusalute sana mzee kwa kufanya kazi nzuri, kulea mke kwa njia iliyo nzuri na kwa njia ya maandiko na vile vile kwa support ambayo umempatia katika huduma. Sasa tunaondoka, tunakuja Nairobi, tunakuja nyumbani. Kwa hivyo nimemwachilia mke wako ili tusafiri safari ya Nairobi. Asante sana dada kwa kuja.
Shukrani.
Mungu akubariki na kutendee mema.
Amina.
Hiyo ngoma ambayo umeifanya inaitwa nini ile?
Naitwa Nyanzanga.
Inaitwa nini?
Nyanzanga, napenda.
Nyanzanga. Kwa hivyo tunaondoka kwa mtindo huo.
Nyanzanga Yesu.